Love Campaign ni kampeni ambayo imebeba maono na mume wangu, na mimi na mume wangu tumeamua siku ya leo kuleta love hiyo katika kituo cha Eric Memorial na Amani. Kituo cha Amani na Eric hapa Morogoro, tukisindikizwa na mashabiki wetu na Watanzania wote kutoka mikoa mbalimbali. Kuna waliotoka Mwanza, waliotoka Dodoma, waliotoka Dar es Salaam na wengine mmeona wamevalia sare, tumependeza namna hiyo. Leo tumeona wenzetu wanapendeza zaidi, tumekuja kuonyesha upendo, tumekuja kufurahi nao kwa kile Mungu ambacho ametujalia. Sio kikubwa sana, lakini iko iko tumekuja kufurahi nacho ambacho Mungu ametuwezesha. Ningependa pia kwa watu wengine ambao ni watu maarufu kama alivyo mume wangu, wanaweza kutumia fursa hiyo ya wao kuwa maarufu kufikia watu ambao wana shida, watu ambao wana uhitaji mwingi. Japo kama leo tumekuja kama mfano kama hapa Eric Memorial, lakini bado still wanakiri bado wana uhitaji mkubwa zaidi. Kwa hiyo ningependa kutoa wito kwa mastaa wengine na Watanzania wengine wote wakafanya hili jambo. Hata yoyote anaweza akaamua akasema leo nitaenda mimi kuonyesha upendo sehemu fulani, na upendo ni kila siku. Hata sisi sio kama leo ndo tunawapenda tu. Sisi kama kampeni yetu tumesema itaendelea zaidi na zaidi. Tumeanza leo Morogoro, inayofuata itakuwa Dodoma, inayofuata Iringa. Kwa hiyo wale ambao wametusupport, tunaomba support yenu zaidi na zaidi, kwa sababu hali tunayoikuta huku ni wanahitaji zaidi. Kwa hiyo na sisi hatuwezi peke yetu, tunaomba support yenu kwa hali na mali. Chochote kile ambacho unaona hiki kitaweza kumfaa mtu kwa kuonyesha upendo. Wanaotoa nguo, tafuta ile nguo ambayo unaiona wewe mwenyewe ukiona inakupendeza. Ukiona yani kitu chochote kile ambacho unaona hiki mimi naweza nikatoa nikasaidia, kwa sababu hawa ni kama sisi, mahitaji tuliokuwa nayo na wao wanahitaji hivyo hivyo. Kwa hiyo tunatoa wito huo na kuwakaribisha katika Love Campaign. Love Campaign.
God is love.
Ah, okay, thank you.
Yes, leo nimefurahi sana katika hii siku ya wapendanao ambao tumejitoa kuja kuwaonyesha upendo vijana au watoto wasiojiweza katika vituo viwili hapa Morogoro, na tumeanza na kituo cha Amani Center. Vituo hivi ni vituo ambavyo vina watoto wenye mahitaji maalum, lakini tumefurahi kuona kwamba wanaweza na nimefurahi kuona wanafanya vizuri hata katika masomo. Na ndio maana kile kitu ambacho nimejifunza ni kwamba hawa watoto tayari wana kitu kile cha thamani zaidi. Unajua kitu cha thamani kwa mtoto kuwa nacho sio mkono wala mguu wala sikio wala nini, ingawa hivyo vina thamani yake, lakini kikubwa ni uhai. Ndio maana hata katika kipindi hichi ambacho tunaishi watu wengi sana wanapambana sana kupata pumzi, sio kupata mguu, lakini kupata pumzi, kwamba huyu bwana kushindwa kupumua, si kushindwa nini. Sasa hawa anaweza akawa hana miguu, anaweza akawa hana mkono, lakini anapumua vizuri. Huyo ni mtu. Hicho ni kitu cha kwanza kinachokupa uhai. Na ndio maana hata Mungu alipomaliza kuumba akasema akampulizia pumzi. That's very very important. Na watoto hawa tayari wanacho hicho kitu cha msingi zaidi, na huo ndio utu wenyewe, na ndio kitu cha mwisho. Na ukiwa katika hiyo ya mwisho kabisa ukaambiwa kati ya pumzi au mguu tutoe nini? Utasema toa mguu. Umeona? Kwa hivyo ile pumzi ndio kitu kikubwa cha mwisho kila mtu atakihitaji. Hawa tayari wanacho. Hawa ni wakubwa, hawa wana uwezo, hawa tayari wana kitu kikubwa. Na mimi na imani kwamba Watanzania tuwachukue hawa kama wakwetu. Zamani tulikuwa tunazoea kwamba wataletewa nguo na msaada kutoka nje ya nchi, lakini katika hii love campaign ambayo tumeifanya, Watanzania wenyewe wamechangia 1000, 2000, 3000. Wamewaona watoto wao kama watoto wao wenyewe. Na sisi hatujatoa, sisi tumechangia kama wengine wa kawaida. Sema tumetumia umaarufu wetu kama daraja ya kwamba sisi tusimame tuwasaidie Watanzania wenyewe waweze kuwatunza watoto wao. Na sisi popote ambapo tunaenda, tunaenda kwa niaba ya Watanzania wote. Na ndio maana hapa tuna vijana kutoka Dodoma, tuna vijana kutoka Iringa, tuna vijana kutoka Mbeya, tuna vijana kutoka Mwanza na wengine kutoka hapa Morogoro na kutoka Dar es Salaam, kwa sababu Love Campaign ni ya Watanzania wenyewe, na nimefurahi sana kwa walivyofanya kwa hawa.
Lina herufi 5 tu. Asanteni sana. Sana. Pengine kwa ajili ya niaba ya wahitaji wote, naomba kaka yao hapa aweze naye kutoa neno la kuhamasisha vipi mlemavu akisaidiwa anaweza akajisaidia.
Love Campaign.
Asante. Basi na mimi kama alivyosema mama hapo, naona kana naishiwa maneno vile, lakini nitajitahidi kuongea kidogo.
Jitahidi, jitahidi. Sio kama mama.
Basi kwa niaba ya wenzetu ambao tunalea, ila mimi ni msazi nishapona, sio mlemavu tena.
Oh, wow. Safi.
Kwa hiyo kwa niaba ya wenzangu ambao ni walemavu tunasema asanteni sana, maana hatujategemea kwamba leo siku ya leo na sisi tutakula Valentine Day kama hivi. Tutarajia labda mtakuwa na wale ambao, lakini mmetuona sisi ambayo kwa lugha nyingine tunaweza kusema hatupendezi, lakini kwenye macho yenu leo mmetuona tunapendeza. Kwa hilo tunashukuru sana, kama alivyosema mama kwamba bado mmetusaidia, tunashukuru, lakini bado tunahitaji kuhamia makao yetu makuu kule, bado majengo yetu hayajakamilika. Kwa hiyo katika hapa tunayo wa train hapa wengine tunahitaji hata mahitaji mengine ya kompyuta, maana mimi ni IT technician. Kwa hiyo kwa mfano kama wale wenzetu ambao wanakuwa trained, maana mlemavu tunapomwezesha wengine wanashinda kabisa kwenda shule, lakini kuna vitu ukimfundisha anaweza kutoka stage nyingine kwenda stage nyingine, kama mimi mnavyoniona hapa. Kwa hiyo tuna uhitaji wa kompyuta, majengo yetu bado hayajakamilika, yapo kwenye rinta. Kwa hiyo kuna uhitaji mwingi mwingi mwingi. Kwa hiyo nashukuru sana MC Pilipili, sijategemea kuja kukuona, lakini natarajia labda hata mimi siku nikisema naoa utakuja kwenye ndoa yangu toka MC. Nashukuru sana.
Kabisa baba.
Tunaomba tukupe mchumba hapa hapa kwenye timu yetu. Hey.
Achaguliwe jamani.
Achague, chagua.
Nani huyo? Chagua, chagua, chagua nani hapa?
Chagua, chagua. Onesha.
Nani, nani? Nani? Mbona anamwangalia huyu sana?
Mchumba wangu naye.
Wanawake waliponyong'onyea sasa kusikia.
Basi, basi.
Kwa kweli kwanza kabisa nimefurahi kwa sababu hii kitu kikubwa kwanza inaonyesha upendo, umeelewa, inaonyesha upendo kwa watu kama hawa watoto ambao sometime watu wengine huenda wanawatenga, wanawaacha nyumbani, hawapi malezi bora, lakini kuna kitu ambacho nimejifunza kwamba hata watoto ambao ni walemavu ambao wanaishi katika mazingira magumu kwamba na wenyewe wanahitaji upendo. Kwa siku kama hii ya Valentine leo sisi tumeitumia kuja hapa kwenye kituo hichi cha Amani kuja kuonyesha upendo kwa watoto ambao wapo katika kituo hichi hapa. Kwa hiyo kiukweli nimejisikia faraja sana kwa upande wangu na nimefurahi sana kuwa hapa leo. Kitu kikubwa ambacho nimejifunza kwamba ni upendo. Cha kwanza nimejifunza upendo kwamba tunatakiwa tuishi katika upendo. Haijalishi mtu yupo katika mazingira gani, haijalishi kitu chochote, tunatakiwa tuishi katika upendo. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho nimejifunza siku ya leo ni upendo. Wewe mwenyewe ni shahidi, tunaona mimi ni msanii mmoja wapo kanda ya kati ambaye mara nyingi zaidi nimekuwa nikishiriki kwenye kampeni kama hizi za kwenda kuwaona watoto, kwenda kuweza kwenda kuwapa moyo, kuongea nao, umeelewa bwana. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho nawashauri wasanii wenzangu, tujitokeze katika vitu kama hivi kwa sababu ni vitu ambavyo vinaonyesha kabisa kwanza vinaonyesha upendo, umeelewa. Kwa hiyo wajitokeze, lakini pia kwa sisi hapa vinatupa status kwamba okay, tunakuja kuangalia watoto kama hawa ambao wanaishi katika mazingira magumu. Kwa hiyo mwisho wa siku hata jamii ambayo inatuzunguka tunaonyesha mfano, watu wengine wanakuwa wanafuata vile vitu ambavyo sisi tunakuwa tunavifanya. Kwa hiyo wafanye ili kuweza kuwa inspire wengine waweze kuja kwa wingi zaidi.